Handeni oye! Tanga safi! Tunazima zote tunawasha. Asanteni sana, naomba tukae. Waheshimiwa viongozi mbalimbali mliopo wa chama tawala, vyama vingine vya siasa, viongozi wa serikali, viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Handeni, ndugu wana Handeni, mabibi na mabwana, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, asanteni sana. Ndugu zangu, kwanza tumshukuru Mungu tujalia leo kufika Handeni. Tumefika kwa salama na nawashukuru sana sana wananchi wa Handeni kwa mapokezi makubwa haya na kujitokeza kwa wingi kwenye uwanja huu kushuhudia ufunguzi au uzinduzi wa jengo letu la halmashauri. Ninawashukuru sana wananchi kwa ukarimu wenu na mapokezi mazuri kwangu pamoja na ujumbe niliofuatana nao. Kama anavyosema Mheshimiwa Aweso, mbunge wa Pangani hapa Tanga, haya ni mahaba ya hali ya juu. Asanteni sana. Ndugu zangu, leo naendelea na ziara yangu mkoani Tanga. Leo ni siku yangu ya tatu toka nimeanza ziara ndani ya mkoa wa Tanga. Na leo ni zamu ya wilaya ya Kilindi na wilaya ya Handeni. Pale Kilindi nilianza na kazi ya kuzindua shule ya sekondari ya wasichana, shule ambayo imejengwa vizuri sana na nimekuta wanafunzi wameanza kufaidika na matunda yale, wapo pale wanasoma vizuri. Lakini kutoka hapo kilichonileta Handeni mji ni kuzindua jengo hili la halmashauri. Ujumbe ninaotaka kuwapa watendaji na watumishi wote wa Handeni, lakini na watendaji wote wa halmashauri nchi nzima, ni kwamba au ni watake kila mtumishi ndani ya halmashauri asimame kwenye jukumu lake. Tumekasimiwa madaraka ya kuwahudumia wananchi, na wananchi hawa watapata huduma kutoka kwenye jengo hili lililo nyuma yetu hapa. Kama alivyosema waziri, hili ni kati ya majengo 122 yaliyojengwa ndani ya kipindi cha miaka 4 Tanzania nzima. Na katika ziara hii nimefungua majengo mawili. Moja nililifungua kule Bumbuli wilaya ya Lushoto, na leo hapa Handeni mji. Hongereni sana wana Handeni. Tunafanya hivyo sio tu kwa sababu tunataka kupendezesha miji iwe na majengo mazuri, hapana. Tunafanya hivyo ili watumishi wa wananchi wawe na sehemu nzuri ya kufanyia kazi na huduma zote zipatikane ndani ya jengo moja, ili kumpunguzia mwananchi shida ya kuzunguka zunguka kutafuta haki yake. Mambo yote yapatikane ndani ya jengo moja. Sasa kwa wanangu ambao wanafanya kazi au watafanya kazi ndani ya jengo hili, niwaombe sana yale makoti mtakayovaa na mabriefcase mtakayobeba yasiwapandishe mabega. Mtambue kwamba nyinyi ni watumishi wa wananchi hawa. Tunachokitaka ndani ya jengo hili ni huduma kwa wananchi na sio kupanda mabega juu. Hapana. Lakini majengo haya yasiwe pia ni vijiwe vya soga mbalimbali za mipira za kisiasa na zengine, lakini ni majengo ya huduma kwa wananchi. Handeni oye! Lakini la pili nalotaka kusema hapa, sitagusia utekelezaji wa ilani Kwa sababu wabunge wenu wamesema vizuri sana, nanyi wananchi ni mashahidi ya mambo yote ambayo serikali imefanya katika maeneo yenu. Mnayaona na tunajitahidi kuyafanya kwa ukubwa wake. Nigusie kidogo lile la maji ambalo mbunge wenu amesema, mbunge mwenye jina zito, kila nikijaribu kufuata jina lake nashindwa, napata lile la awali tu basi, yale mengine siyawezi. Naona kama ni sentence, lakini sentence yenyewe ya lugha ya kienyeji, sijui lugha gani, kama Kimasai au lugha gani. Lakini amesema hapa habari ya mradi wa maji na amesema kote yatakakopatikana. Lakini wape taarifa kwamba nikitoka hapa na kwenda kuzindua mradi mwingine wa maji wa miji 28, mradi ambao utapeleka maji kwenye wilaya za Handeni, Pangani, Muheza na Korogwe, na chanzo chake ni maji kutoka mto Pangani. Kwa hiyo serikali yenu tunajaribu kutafuta kila mbinu, kila vyanzo tutumie ili wananchi muweze kupata maji safi na salama. Na ikumbuka vyema ahadi ya mbunge wenu kwamba siku yale maji ya mlimani yakitiririka ataoga mbele yenu, ndio nadhiri aliyoiweka. Lakini amesema ataoga na nguo zake, msishangilie sana. Kwa ni matarajio yetu kwamba siku tutakayokuja kufungua mradi ule, nadhiri ya mheshimiwa itashushwa. Kwa upande wa upungufu wa umeme, tatizo tunalijua sana na serikali imeanza kuchukua hatua. Nataka niwaambie kwamba umeme uliopo ungeweza tu kusaidia wananchi, matumizi ya wananchi wa Handeni, lakini kwa sababu kuna ukuaji wa vitega uchumi, tuna miradi ya madini, migodi ya madini ya graphite ambayo yanahitajiwa sana kote duniani, na mradi huu unahitaji umeme wa kutosha. Sasa kwa sababu hiyo, serikali imeamua kujenga kituo cha kupozea umeme ambacho kitakapomalizika itaongeza kima cha umeme kinachoingia Handeni, na wananchi pamoja na miradi yote itaweza kupata umeme wa kutosha. Lakini jambo jingine ni suala la makusanyo ya kodi na ushuru wa halmashauri. Ndugu zangu, miradi yote tunayoisema hapa, umeme, maji, vituo vya afya, hospitali, zahanati, yote ni kodi za wananchi. Tunakusanya kodi zetu kwa wananchi, tunajipangia matumizi yake. Niwaombe sana sana ndugu zangu, kila yule ambaye anapaswa kulipa kodi hata ndogo alipe. Lakini pia kupitia falsafa yetu kuhusu ukusanyaji wa kodi na mapato ya serikali, tumekataa watu kubambiziwa kodi, lakini vile vile watu msidhulumu kodi za serikali. Lipeni kodi, tukusanye fedha tuweze kuendelea na haya mambo ambayo mnashangilia yakitajwa hapo. Ninazo taarifa kwamba wapo baadhi ya wananchi bado hawaielewi falsafa hiyo ya kulipa kodi na wanaipuuza. Ndugu zangu, tunapoleta miradi mbalimbali kama nilivyosema, fedha inayotumika ni hiyo ya kodi. Sasa hapa Handeni nimeambiwa makusanyo ya ushuru wa halmashauri yanakwenda vizuri, lakini wangeweza kufanya vizuri zaidi kama kila mtu angesimama kwenye nafasi yake, kila mfanyabiashara angesimama kwenye nafasi yake akatoa ushirikiano wa kutosha katika ulipaji wa kodi, tungekusanya nyingi zaidi na miradi mikubwa mikubwa ingekuja kwa wingi zaidi. Niwaombe, kodi ni kwa manufaa yetu, makusanyo haya madogo madogo, tozo ni kwa manufaa yetu. Kwa hiyo kwa zile ambazo tumezihalalisha, nawaomba sana wananchi, lipeni ili tukusanye zaidi, tuwaletee maendeleo makubwa zaidi. Nihitimishe ndugu zangu, nihitimishe kwa kuwashukuru tena kwa kuja kwa wingi namna hii. Niwashukuru sana Kwa kuipenda serikali yenu. Nawashukuru sana. Lakini ndugu zangu, serikali hii ambayo imefanya yote hayo, chama kilichoweka serikali kinakwenda kwenye uchaguzi sasa. Na niwaombe sana wote tukashirikiane, tukaandikishe taarifa zetu kwenye daftari la wapiga kura, ili ikifika mwezi wa 10 mwaka huu kila mmoja wetu akapige kura kuirudisha serikali ya Chama cha Mapinduzi ili ije uweze kufanya mambo makubwa zaidi. Handeni oye! Tanzania oye! Tanga oye! Asanteni sana kwa kunisikiliza.